Naam, hali gani mtazamaji wa M15 TV kutoka kibandani, tumetoka kushuhudia mchezo kati ya Simba dhidi ya Namungo ambapo Simba alikuwa mgeni, lakini matokeo ndivyo kama hivyo ambavyo tumeyatizama, Simba akiambulia alama moja wakiwa wamemaliza kwa bao 2-2. Niko na shabiki wa Simba, tunaenda kuzungumza mchezo ameutizama vipi na mwendelezo wa Simba kuendelea kutoa sare, ni jambo ambalo yeye kama shabiki analichukulia vipi. Bwana mzee, habari yako?
Ah, salama kabisa.
Kwema?
Safi, habari za kazi?
Namshukuru Mungu.
Ndio.
Simba ameendeleza mwendelezo wake mbovu zaidi nadhani kutokea kwenye ligi akiwa na sare yake karibuni ya tano hivi sasa, maana alikuwa na michezo minne bila kuondoka na ushindi. Sasa hivi ameambulia tena sare dhidi ya Namungo. Ukiwa kama shabiki, mchezo umeutazama vipi?
Mchezo umekwenda vizuri tu kama ulivyouona hata wewe, lakini kiujumla mwaka huu kwa kweli ni kwamba concentration yetu ni kwamba ilikuwa kwa ajili ya michuano ya kimataifa, lakini huku ndicho kilichotokea hivyo. Kwa hiyo tunaomba Mungu tena walau tunaomba majaliwa ya Mungu, lakini kwa sasa hivi possibility kubwa sana ya kuchukua ubingwa ni kwamba yani ipo kwa Yanga tu.
Mmekubali Yanga ni bingwa?
Hatuwezi kubali. Kwa sababu gani? Naye vile vile anaweza akafanya mistake, akifanya mistake moja kwa moja tunaweza tukadisahihisha mechi zijazo.
Na kulingana na hiki ambacho kinaendelea sasa hivi, pressure kwa mashabiki inazidi kuwa kubwa. Wewe ukiwa kama shabiki wa Simba unawaambia nini mashabiki ambao mpaka sasa hivi wameshakata tamaa ya ubingwa?
Wasikate tamaa. Kwa sababu gani? Kama endapo bado unaendelea kupumua usikate tamaa, ila tu na uhakika ya kwamba Simba hii inahitaji marekebisho madogo sana. Kuna wengi sana wamefanya nini, wame play party. Kwa hiyo kwa upande fulani kama wamechoka. Kwa hiyo kuna marekebisho makubwa sana ya wachezaji ambao wanatakiwa kufanya nini, ingia na kutoka. Kwa hiyo natumai mimi kama mimi mpenzi nimeshaona hilo swala na viongozi na hata kocha wameshaliona. Natumai tu tutarudi kwa kishindo sana msimu unaofuata.
Na lakini Namungo ameendelea kuonyesha umwamba mbele ya Simba Sports. Mechi ya kwanza Meddie Kagere dakika za jioni, lakini leo mechi imemalizika kwa sifuri, kwa sare ya bao 2-2, mmegawana pointi. Hamuoni kama tayari bendera inaanza kupepea nusu mlingoti?
Kwanza futa kauli ya kusema kwamba Namungo ameendelea kuonyesha umwamba kwa Simba. Kwa sababu gani? Toka amepanda daraja hajawahi kumfunga Simba, isipokuwa amekuwa akifanya nini? Akikamia tu mechi za Simba, lakini mwisho wa siku anafungwa. Leo amejitahidi vizuri, amepata sare, lakini kiujumla ni kwamba yule pale ni wa kufungwa tu, kila kitu na Simba ni wa kufungwa tu. Safari amejitahidi, amepata sare, unaona, lakini kusema kwamba ana umwamba, hana umwamba kwa Simba.
Lakini pengo la Clatous Chota Chama na Bernard Morrison limeonekana.
Of course limeonekana.
Unahisi labda kocha afanye nini?
Yeye ameshajua namna ya kuweza kumtafuta replacer wa kuweza kufanya vizuri na kusawazisha makosa ambayo yametokea kwa mechi ya leo hii.
Kibu Dennis ya dakika za mwisho ameweza kuinyanyua mashabiki, ameokoa Simba Sports kwa amesawazisha. Neno moja kwa Kibu Dennis.
Safi kabisa, swali zuri kabisa. Na mimi nilikuwa nataka hapo hapo nikuelezee. Kibu Dennis ni mchezaji mzuri sana, isipokuwa majeruhi yamefanya nini? Yamemfanya amepungua kiwango chake kile. Na uhakika ya kwamba bahati nzuri kocha kama kocha anampenda sana Kibu Dennis, na ndio maana mara kwa mara anampa mechi. Anampa mechi ili kusudi ajaribu kufanya kurudisha kiwango chake. Na kwa hakika mimi nakwambia Kibu yule ambaye mnamfahamu au mlikuwa mnamjua atakuja kuwa hatari sana kwa mechi zijazo. Ameshaanza kurudi pole pole.
Tutegemee labda msimu unaokuja akafanya vizuri zaidi ya leo.
Sana sana sana, kuwa na matumaini hayo. Mimi na uhakika Kibu yule ambaye mnamfahamu atakuja kuonyesha maajabu mpaka kiasi kwamba mtasema kwamba jamani, sasa hivi kweli yule striker wa Tanzania ambaye tunamtafuta, yani mpaka sasa hivi tunasema kwamba Bocco kama Bocco ndio ambaye ni kama icon ya nini ya mastriker wa Tanzania. Sasa anasema wazi Kibu atakuja kuchukua nafasi ya Bocco.
Kibu anakuja kuchukua nafasi ya Bocco.
Yani kwa wale mastriker ambao moja kwa moja yani wa mfano Tanzania, Kibu anakuja kuchukua nafasi ya Bocco.
Neno moja kwa mashabiki wa Simba.
Wasio na wasiwasi, mambo mazuri yanakuja.
Bwana, mashabiki wa Simba Msiwe na wasiwasi, mambo mazuri yanakuja. Ni kuwa na shabiki wa Simba ambaye ametoka kutizama mpira kutoka kibandani na matokeo ndio kama hivyo ambavyo wengi tumeyatizama, Simba akiambulia alama moja ugenini dhidi ya Namungo, mchezo ukimalizika kwa mabao 2-2. Langu jina ni Jonas Jones JR. Unaweza kunifollow Instagram, Facebook pamoja na Twitter katika majina hayo hayo, lakini nyuma ya kamera yupo William Peter Sizia, Instagram kama William Sizia.